Sisi ni wataalamu, wananchi ndio wanajua wanaumwa ugonjwa gani. Tunapokwenda kutekeleza miradi ni lazima tuwashirikishe wenyeji. Wao watatuambia, kwa sababu wewe unaweza ukaenda Jumatano ukijua kimetoka, huwezi kuona pale kama kuna nini, maji yanakaa. Lakini yeye anayepita kila siku atakwambia, bwana we, hii hebu hili daraja tulisogeze kwa huku, kwa sababu hapa ndiyo njia ya maji inapopita. Lakini atakupa historia, miaka 5 iliyopita kulitokea jambo la namna fulani ambalo litakusaidia wewe ukichanganya na utaalamu wako kuweza kwenda kufanya kazi vizuri. Lakini bwana, sisi ambao tumekwenda shule, yani tunaona tunajua kila kitu. Ukifika pale na gari lako, hutaki kufungua dirisha, unakwenda pale unambwaga mkandarasi, anaanza kazi. Anaanza kazi, anamaliza utekelezaji wa mradi ule. Tunaona kabisa kuna sehemu tumekosea kuto kuwashirikisha wananchi. Badala yake sasa, ili uweze kwenda kujitetea, unasema unajua hapa fraction sijui na yale maneno yenu ya kizungu ilikuwa hivi, kwa hiyo tunatakiwa kuongeza hiki. Kumbe ulipaswa tu kutoa muda wako kushirikisha wenyeji waweze kukusaidia kujua historia ya maeneo na hali halisi ya maeneo. Wenye fedha zao tukienda kuwatekelezea miradi tuwashirikishe ili miradi iweze kuwa na tija. Kulikuwa na maazimio kikao kilichopita cha kuanzisha minada na masoko ili sasa mazao yaweze kuuziwa ndani ya wilaya hii na mapato yaweze kubaki hapa. Mwenyekiti, naungana na wewe moja kwa moja, na sasa hivi tu tutakapotoka na muelekeza mkurugenzi aandae task force ya kwenda kuanzisha mazingira hayo ya kuwa na mnada au soko kwa ajili ya mazao yetu. Hizi kelele hizi za sijui kilo kiasi gani zitapungua kwa sababu tutakuwa tunapata tija ya kutosha. Unajua, mkiwa hamna kitu ndio mnaanza kugombana. Mkiwa nacho mambo yote yanakwenda vizuri. Mkurugenzi ana tageti yake ya kufikia. Mfanyabiashara siku zote yeye anataka kupata faida. Tutagombana tu. Lakini kikiwepo kitu ambacho tutakisimamia kwa pamoja na kitazaa matunda mazuri, hatutaweza kugombana. Kwa hiyo nimewaelewa vizuri, na hili jambo ni la msingi sana. Ni lazima tuweze kuweka mazingira ya kuwa na soko la pamoja katika mazao ambayo tunayazalisha hapa. Kumekuwa na haka ka ugonjwa. Mimi pale nina viwanda vingi takriban 180 sasa hivi Mkuranga vinafika. Lakini unaweza ukatafuta bati inayotengenezwa Mkuranga mpaka uende Kariakoo. Na wauliza, hivi mnashindwaje hapa kuweka nanili duka moja? Yaani mimi nivumilie moshi wa kiwanda, mimi nivumilie kila kitu, alafu kaniuzie bei sawa sawa na mtu ambaye yuko Kariakoo hajapatwa na changamoto yote katika zoezi la uzalishaji. Ni jambo ambalo linaumiza, na sasa hivi tumeingia kwenye nanili mkakati. Tumeshaweka mikataba kwa wawekezaji na wamiliki wa viwanda ambao hawana retail shop ndani ya wilaya. Hatuwezi. Service levy zinaenda huko, ushuru sijui wa huduma unaenda sehemu, lakini barabara unaniharibia mimi. Kila kitu tunahangaika nacho sisi. Wengine kule wakale keki ambayo tayari imewiva. Haiwezekani.